Ningependa nitoe taarifa hii,
I would love to give this report.
ni ya kusikitisha
Is sad news
kwangu na kwa wengine wote,
to me and to the rest of others.
lakini tunamshukuru Mungu ametutia nguvu.
But we thank God He has strengthened us.
Mapenzi yake tunayaacha yatimie.
We let His will be done.
Sema amen.
Say amen.
Jana nikiwa hapa,
Yesterday while I was here,
mmoja wa rafiki wangu wakubwa sana,
one of my great friend,
rafiki wa karibu sana,
a very close friend,
ambaye ilipita level ya urafiki,
whom he surpasses the level of friendship,
iliingia kuwa ni ndugu kabisa,
and he became my relative completely,
na mmoja wa wasaidizi wangu wa karibu sana.
and one of my help, very, very close one.
Kwa muda mrefu amekuwa akipitia changamoto,
For a long time I've been going through a challenge, but yesterday while I was here at the altar,
lakini jana nikiwa hapa madhabahuni, akiwa kwenye hali, alikuwa amefika sehemu ameugua,
he reached a point he was burnt,
na tumekuwa naye kwa karibu,
and I've been with him closely,
na ni mtumishi wa Mungu wa miaka mingi
and he is a servant of God for many years,
ambaye tumeanza naye huko.
whom we began with him there.
Popote ulipokuwa ukiniona utamuona yupo.
Wherever you'll see me, you'll find him there.
Bwana akamtoa jana
And the Lord took him yesterday while I was here at the altar.
nikiwa hapa madhabahuni. Alikuwa anaangalia pia mpaka kwenye TV,
He was watching on TV and he slept in the Lord.
akalala katika Bwana. Mimi nahubiri hapa naangalia.
I was preaching here, he was watching.
Pastor Jonathan,
Pastor Jonathan.
naomba tusimame tuombe kwa ajili yake, familia na kanisa.
Let us stand and pray for him, for family and the church.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hand.
Shukuru Mungu,
Give thanks to God.
tuombe, tumshukuru Mungu.
Let's pray.
Kila mmoja omba kwa ajili yako.
Everyone pray for you.
Nilipopata taarifa hii,
When I got this news,
nilimuomba Mungu atutie nguvu.
I pray that God will strengthen us.
Nimeona Mungu akitutia nguvu.
And I've seen God strengthen us.
Na jana nikamwomba Mungu,
And yesterday I prayed to God.
na namwomba Mungu kwa ajili yako
And I'm also praying to God for you
na kwa ajili ya watu wote.
and for all the people.
Na amelala katika Bwana,
And is sleeping the Lord.
na akiwa yuko katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri kiafya, lakini kiroho Mungu alikuwa amemweka vizuri sana.
And while he was not good, but spiritually God put him in a very good place.
Kila wakati, hata nikienda nimekaa naye, ananiambia nenda kahubiri, nenda.
Every time, even when I go sit with him, he tells me, go and preach. Go.
Na ndio maana unaniona niko hapa.
That's why you find me here.
Kabla hajalala alikuwa ananisisitiza, Mungu amekupa nafasi, mtumikie.
Before even sleep, he was insisting that God have given you a chance. Serve him.
Amelala na ananiambia ondoka, nenda kahubiri,
He's laying down telling me, God, preach.
wewe fanya kazi.
Just work.
Na Mungu ametusaidia, tumesimama naye.
And God helped us. We stood with him.
Huyu alikuwa rafiki yangu sana,
He was my best great friend.
na bado atakuwa rafiki yangu.
And he will live as my friend.
Yeye ameenda,
He's already gone.
hatarudi kwetu, lakini kuna siku tutakutana naye.
He will not come to us. But there is the day we will meet him.
Inua mikono juu, ombea kanisa la Mungu.
Lift up your hands. Pray for the church of God.
Paza sauti,
Raise your voice.
paza sauti.
Raise your voice. In the name of this time, lift up your hands.
Wakati huu inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru kwa ajili yetu
Father, I thank you for us and for the family.
na kwa ajili ya familia. Asante kwa sababu kama ulivyonena ndani ya moyo wa mtumishi wako
Thank you because, as you said, in the heart of your servant, and he was ready to leave with the grace that you gave him.
na akawa tayari kuondoka kwa neema uliyompa, tunaomba ulinzi wako, amani yako katika zoezi zima
We ask for your protection, your peace in all the event of your work and lead your servant in the name of Jesus.
la kazi yako na kumlaza mtumwa wako katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Naomba tukae.
Please have a seat.
Sasa nimesema nisinyamaze,
Now I said I should not keep quiet.
niwaambie, ningeweza kunyamaza, lakini hili jambo sio la kunyamaza.
Let me tell you, I would have been able to keep quiet, but this is not to keep quiet.
Mimi kama kiongozi wenu
I, as your leader,
nilikuwa kwenye hali ngumu sana,
I was in a very hard situation because
kwa sababu Mungu alichokifanya kwa muda wa mwaka karibu mzima, Mungu amekuwa akiniandaa kwa sababu ingetokea ghafla Mungu hajaniandaa,
what God did About the whole year, God was preparing me because if it would have happened suddenly and God did not prepare me,
Mungu alijua nitaumia sana.
God knew I would be very hurt.
Ameuandaa sio kidogo moyo wangu.
He prepared my heart not little.
Nasikitika rafiki yangu hayupo,
I am sad that my friend is no more, but the purpose of God, They are good always.
lakini makusudi ya Mungu ni mema siku zote. Bwana alitoa
The Lord gave And the Lord took it.
na Bwana ametoa. Jina la Bwana.
Blessed be the name.
Nilimwomba Mungu jana nizuie nisije nikakufuru hata kwa neno moja,
I prayed to God yesterday. I should not blaspheme even in one single word because I know you gave me a friend And now you took him.
kwa sababu najua ulinipa rafiki na sasa umemchukua. Sina la kusema zaidi ya kusema asante.
I have nothing to say More than things, thank you.
Amani iwe juu yenu.
May peace be with you.